Kulikuwa na Simba wa Yuda ambaye alikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Kwa naomba mkanisaidie. Uraisi ni taasisi, sio mtu. Sio mtu. Kwa hiyo wote tukifanya kazi pamoja, wanaoitwa wasaidizi wangu, tutakwenda vizuri zaidi. Huko nyuma nilisema sitafokea mtu. Nitafanya kazi kwa kalamu. Nadhani ndicho ninachokifanya. Nitawakumbusha lakini sitafoka. Kwa sababu hata ukinizama sijaumbwa kufoka foka. Kila mmoja alipo kwa nafasi yake ahakikishe wote tunafanya kazi kwa kufuata mipango yetu ya nchi, kufuata ilani yetu inatuagiza nini, mipango ya nchi, lakini na dira ya nchi yetu ambayo tutamaliza 2025 inatueleza nini. Najua kama mwanadamu kila mmoja ana nafsi na kila mmoja atakwenda nafsi yake inavyomtuma. Niwaombe msende kuendekeza nafsi zenu. Nendeni katika utendaji kazi, 70% inafuata miongozo, sheria na dira za nchi. 30% unasikiliza nafsi yako, na nafsi yako ikupeleke kule kwenye positivity, kwenye malengo mazuri, sikupeleke kwenye malengo mabaya. Kwa hiyo niwaombe wote, kila mmoja akafanye kazi kwa kuangalia kwamba tuna wote lengo letu ni kukuza nchi yetu, kukuza uchumi, kukuza ustawi wa nchi yetu, kukuza jina la Tanzania. Na ndicho kiapo chenu mlichowapa hapa leo. Sasa inategemea, wengine tunaapa mdomoni tu hapa, wengine tunaapa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo niombe mkaheshimu viapo mlivyoapa. Baraza la maadili, hali yetu ndani ya civil service sio nzuri sana. Tunasifiwa kwamba adjustment tulizozifanya awamu ya 5 kidogo zimekuza heshima ndani ya civil service. Heshima iliyokuzwa ni heshima ya woga, kwa sababu kulikuwa na Simba wa Yuda ambaye alikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Lakini hata hivyo hatukukua kivile. Heshima inayotakiwa iwe ya moyoni. Kila mmoja awe na itikadi moyoni kwake kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, majukumu yangu ni haya, laini yangu ni hii, sitakiwi kuvuka huku. Kila mmoja aheshimu laini ya mwenziwe. Hicho tunakosa serikalini. Unaangalia leo kila siku unasikia waziri kaparurana katibu, katibu mkuu kaparurana na naibu wake, naibu sijui hamheshimu waziri wake, sijui nani hamheshimu nani. Hakuna hiyo kitu. Nadhani tuna kitu tunakosa pahali. Upande wetu tunakwenda kuimarisha chuo chetu cha utumishi, lakini na chuo chetu cha uongozi, ili kwenda kutrain watu civil service ya Tanzania. Lakini baraza likisimama kwenye sheria na kurekebisha maadili ya watendakazi wa Tanzania, nadhani tutakwenda vizuri. Kuna kazi kubwa ya kufanya, na tunapozungumza growth, watu hawana picture kwamba ukuaji tunaozungumza ni wa nchi kwa ujumla. Kila mtu anajitizama, mimi kwa ujumla, niko hapa na kuwaje, niko hapa natokaje, kwanza nitakaa miaka mingapi, lakini nitatoka na nini? Ndicho tunachotizama. Hatutizami kwamba wajibu wangu ni kukuza nchi, wajibu wangu ni kukuza uchumi, wajibu wangu ni kuleta uimara wa taifa langu. Hatutizami hilo, tunatizama tu yale madogo madogo. Kwa naomba mkanisaidie. Uraisi ni taasisi, sio mtu, sio mtu. Kwa hiyo wote tukifanya kazi pamoja, wanaoitwa wasaidizi wangu, tutakwenda vizuri zaidi. Tutakwenda vizuri zaidi. Jina letu ni zuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ni kuliharibu, tutaharibu wenyewe hapa. Jina letu ni zuri ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa hiyo kama kuliponda, tutaliponda wenyewe hapa. Niwaombe sana mkanisaidie, mkafanye kazi. Huko nyuma nilisema sitafokea mtu. Nitafanya kazi kwa kalamu. Nadhani ndicho ninachokifanya. Nitawakumbusha lakini sitafoka, kwa sababu hata ukinizama sijaumbwa kufoka foka. Na mimi ni mama, ni mlezi.
Nitajaribu kuwalea, lakini ulezi utakaponishinda nitachukua hatua kali. Kwa hiyo niwaombe sana mkanisaidie, sio mkaharibu, mkanisaidie.